Jambo shabiki wa RYE. Hii ni simulizi ya RYE na mimi ni Mr. Romancer. Mtunzi wa simulizi yetu si mwingine ni Mr. Romancer. Hii ni Jirani sehemu ya tatu. Tunaendelea kutoka tulipoishia. Leo ni siku baada ya jana. Mwinyihaji anarudi nyumbani kwake. Anamkuta mkewe yupo nje anafua, na anapoamua kuyapepesa macho yake upande wa pili kwa jirani yake, anaiona bajaji ipo maegeshoni, kuashiria Bwana Majaliwa alikuwepo pale nyumbani. Habari za leo mke wangu, Mwinyihaji anamsalimia mkewe kwa sauti ya unyonge. Bishindo anainua uso wake mbele, anamkuta mumewe. Habari si njema, kulikoni mume wangu, kulikoni? Kabla hajamaliza kumkagua mumewe, anatoa rununu. Hivi uko Imara, kumetokea nini? Mbona Sababu hajanipigia simu hadi unafika huku na majeraha namna hiyo? Bishindo kawa mbogo, anazunguka huku na kule, huku anachukua hatua kiasi kumtazama mumewe. Shati limeloa damu zilizokuwa zinachuruzika kutoka puani mwake. Mke wangu, twende ndani basi, nipo sawa mie, nimepata mshtuko tu kiasi uliponipigia kuhusu Majaliwa. Oh, pole mume wangu, tukaongelee ndani. Vipi uko Imara, watoto wapo salama? Bishindo anamwelekeza mumewe ndani, huku anarudisha rununu yake kwenye fundo la kanga aliyokuwa kaifunga kiunoni. Imara ni moja kati ya miji mikubwa nchini. Mtoto wao wa kwanza Mwinyihaji na Bishindo anaitwa Sababu. Huyu makazi yake hapo Imara na huko ndiko anakoishi na wadogo zake Shani na Sudi. Mwinyihaji karudi. Mkewe anatambua fika karudi kutoka Imara kwa wanawe. Wanapokaa sebuleni, Bishindo anainuka tena na kuelekea chumba chengine kilichokaribiana na sebule. Baada ya dakika moja anarudi na maji. Karibu maji mume wangu, pole kwa kuchoka. Asante mke wangu, watoto wamekusalimia sana. Kwanza Sababu amesema karibuni atakuja sirini kututembelea. Mwinyihaji anamweleza mkewe huku anatabasamu. Wakati huu wote ameshajisafisha ile damu. Anakunywa maji huku analipapasa tumbo. Hana shati wala fulana, kavalia saruni huku miguu kaibanisha pamoja kwa kuinyoosha. Hii ni saa 5 asubuhi. Wanaendelea na mazungumzo. Niambie, Bwana Majaliwa amekudhuru au kukugusa popote mke wangu? Anamuuliza mkewe huku anamkagua kwa macho. Hapana, hehe, mchawi yule uguse mwili wangu, tulizo na pumbazo la mme wangu, subutu. Bishindo kashika kiuno, macho anayazungusha juu chini kwa madaa. Kasimama mbele za mumewe, anaendelea. Ila ni dhahiri ananitaka, maana kanibeba kwenye bajaji yake, kisha kakataa nauli yangu eti. Achana naye yule, hana hadhi ya kuwa na wewe. Kwanza kuanzia leo hamna mazoea naye tena. Mwinyihaji anaonyesha kuumizwa na taarifa zile. Anamaliza kunywa maji. Kanywa glasi tatu za maji. Sio bure, ipo kitu. Yule atakufa maskini. Kwanza mwenyewe mchawi. Juzi kambeba rafiki yangu na kijitukutuku chake. Rafiki yangu anashuka tu kufika nyumbani kwake anawashwa mwili wote. Niambie, huo sio uchawi huo? Sio uchawi huo? Mwinyihaji anaongea huku sauti anazidi kuongeza. Kumbe ndio maana anawabeba wateja wengi. Mume wangu umejua kunitoa taka za masikio kwa kweli. Kwenye nyumba ya Bwana Majaliwa, na wao wapo sebuleni, bwana na bibie Waridi. Umewatumia ile hela watoto? Bwana Majaliwa anamuuliza mkewe. Hapana mume wangu, alikuja jirani yetu Bishindo jana asubuhi akanieleza shida za mumewe kwamba anaelekea mjini kwa mwanawe na kwamba wamepungukiwa na nauli, hivyo angerudisha leo kama nikimpa. Na ulimpa ama? Ndiyo mume wangu, nilimpa 500, natarajia arudishe leo. Bwana Majaliwa anainamisha kichwa chini kisha anakiinua asijue la kusema. Kulikoni mume wangu? Bi Waridi anamuuliza mumewe. Hivi hawa majirani zetu wameingiwa na shetani gani? Walai Mungu awaepushie. Kwa nini unasema hivyo? Kumetokea nini mume wangu? Sielewi, ila ninakumbuka jana asubuhi nikitoka nilimkabidhi Mwinyihaji 500 Alichoniambia ni kwamba anafata mkopo mjini na usafiri nilimsaidia mimi. Anatua, anakuna kichwa kisha anaendelea. Nisichokielewa sasa, mkewe nilimwona jana kituoni vuta vuta, wakati natoka mjini kumpeleka mwenyeaji, naye aliniambia anatoka kumsafirisha mumewe, muda ambao mimi natoka mjini kumpeleka mumewe afate mkopo. Wote wanacheka. Toba, Mungu awape nguvu waepuke hilo janga. Huo si uongo wa dhahiri jamani? Na hapa asubuhi jana mkewe Bi Waridi anashindwa kuendelea, anasikitika, kisha anamtazama mumewe. Kwanza huyo mkewe, wakati ule namwona kituoni nikambeba hadi nyumbani. Alichoniambia wakati nahitaji nauli ni masikitiko mke wangu. Mwenyeaji anaeleza huku mkewe anauliza, alisemaje? Au alikutaka kimapenzi? Maana bibi yule naye si kidogo. Hapana mke, Bishindo aliniambia hana nauli na ajui angekula nini kwa sababu mumewe kaenda mjini na hakuna alichomwachia. Bi Waridi anashangaa. Kwa kweli nilimhurumia bila kufikiria sana, nikampa 200 ili aweze kupata riziki, angalau afarijike. Usikose kufuatilia Jirani sehemu ya tatu. Nini kitafuata? Je, madeni yatalipwa?